Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, napenda kuwatanabahisha mara nyingi wanaokuja kufanya amali za hija au umra, ukihirimia kabla mimi umeona mimi sasa nimevaa ihramu lakini sijahirimia, ambao mimi natarajia kwenda kuhirimia sasa, nataka kwenda Masjid Aisha kuhirimia. Unaweza wakati ukiwa hii ihramu umeivua, wakati hii ihramu umeivua, unaweza kujispray, unaweza kujiperfume, lakini hakikisha kitu kimoja. Perfume kuna aina mbili, kuna perfume zinaacha athari katika mwili, kuna perfume haziachi athari katika mwili. Mimi ninapojispray sijatia nia ya kuhirimia, mimi nakwenda kuhirimia. Unaweza kujipaka lotion. Mimi nimetoka kuoga kwa nia kwenda kuhirimia, nitakwenda kule nitahirimia, nitaswali raka mbili kabla ya kuhirimia, kisha nihirimie. Sasa mimi nataka kuvaa hii ihramu, ya navaa ihramu ya chini na hii ihramu ya juu. Mara nyingi mtu, sisi wanaume tutajispray pengine kwapa au kwenye shingo. Nitakapokuwa sasa nimeitukua ihramu nikaiweka hivi, haina neno. Hii ihramu itakuwa na harufu nzuri. Hii ihramu ikiwa imeingia athari ya mafuta yanukia vizuri, haina neno ikiwa mwilini. Lakini wakati nikiivua hii ihramu, nimeenda choni nikaiangika, au nimekwenda mahala nikaiweka chini, sifai tena kuichukua hii ihramu kuirudisha mwilini, kwa sababu hii ihramu yanuka perfume, ni kama nimeitia perfume. Kwa hiyo hakikisha ukijiperfume, ukijispray, ukijinoketo, ukijitia mafuta, hakikisha kuwa wewe hii ihramu haitotoka mwilini. Hata ukaenda choni, jaribu kuiweka namna hii. Alafu kitu kingine, watu wengi wao wakishakuvaa ihramu utaona watu wengi wakishakuvaa ihramu huwapenda wewe namna hii. Now hii ni sunna wakati wataka kuanza kutufu tena, kutufu kwenyewe baada yake utasai. Sharti yake ya hii ni tawafu ambao baada yake utasai. Kama una tawafu huna kusai, mathalan mimi nitakwenda kutufu sunna tu, sitoweka hii, nitatufu mwanzo mpaka mwisho hali ya nimejifunika kamili kamili. Lakini ikiwa natufu baada yake na sai, zile tawafu tatu za kwanza ndo naweka namna hii. Zile tawafu kwanza za tatu, hii shoulder ya kulia iwe wazi namna hii. Nikimaliza zile tatu najifunika full. Nikimaliza zile tatu nitajifunika full. Nitatufu zile nne zitakazokubakia zote hali ikiwa namna hii. Na kwenye kusai hali ni hiyo hiyo kama mimi nasai. Zile za kwanza tatu nitaweka hivi, zibakiazo nitajifunika full. Lakini utakuta mtu saa ingine ameweka namna hii. Haitakiwi huu mwili wako uonekane, ni hii bega tu. Hii yaitwa ittiba, kujifunga kiroba, kibora, kujifunga kibora namna hii. Hili bega la kulia tu la wawazi. Ahsantum, shukran.